Ili ufanikiwe kwenye maisha, usiruhusu roho ya kukata tamaa iambatane nawe. Katika kile unachokiamini kitakamilisha hatima yako. Inaitwa Heart in Between. Karibu kwenye ulimwengu wa Nollywood, tuitazame kwa pamoja. Anaitwa Osasi, shughuli yake kubwa ni dereva bajaji. Wale wa Mnazi Posta, chuma hii hapa inapepea chap kwa haraka. Abiria subira hatujaumbiwa bana. E bana, tuondoke. Kama vipi tupande bajaji nyingine? Okoa muda huu, muda ni wa kazi bana. Tunaondoka kaka, kuwa mstaarabu. Mwana akaitekenya chuma na wakasepa zao. Bidada anaitwa Amarachi, shughuli yake kubwa inayomweka mjini ni uuzaji wa matunda. Dakika chache humu ndani akaingia mwana. Huyu mshikaji amempa hifadhi kwenye hili ghorofa linalojengwa ambayo yeye ni mwangalizi. Amarachi, ulisema nikupe wiki 2 tu. Hebu angalia umepita muda gani sasa? Sio mimi, changamoto bado sijawapata ndugu zangu, na nimeamua kuanza biashara ndogo ndogo hapa ili nijikusanyie pesa kwa ajili ya kupanga chumba. Mchizi akamwambia mmiliki wa hili jengo ataanza ujenzi siku sio nyingi, vyema ukatafuta sehemu ya kujihifadhi. Amarachi akabaki akimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu nakuomba, unajua ndo nimeanza biashara sasa, pesa ya chumba nitaitoa wapi? Mungu nisaidie, naomba unisaidie. Baada ya kazi ni mahesabu. Sasa kwenye kuzihesabu pesa zake akagundua ameliwa kekundu kwa kupewa pesa feki. Hivi wateja wa namna hii wanakuwa hawana huruma. Osasi akamuomba Mungu amwadhibu mteja aliyempa fedha feki. Muda maombi akiendelea, mdogo wake akaingia ndani, anaitwa Steve. Akamwambia pesa ulionipea haijanitosha kabisa. Osasi akauliza 2000 haijatosha chochote na unalalamika? Mimi hiyo 2000 naihangaikia kuanzia asubuhi mpaka usiku kwenye hiyo bajaji pamoja na digrii nilionayo. Nitokee hapa. Osasi akamtimua mdogo wake. Kwa Amarachi anahisi uzito wa dunia upo kichwani kwake, chozi linamtoka ila anajiambia kwamba usilie Amarachi, acha kulia, utasimama imara. Sasa nitaelekea wapi? Mbona sielewi? Amarachi licha ya ugumu anayoyapitia aachi kujinenea maneno mema anayompa nuru kwenye maisha yake. Upande wa pili kuna huyu bidada anaitwa Angela. Alipozaliwa masha Allah, riziki ipo, ila Mercedes yake imepata breakdown. Akapiga simu kwa fundi Abu, ulisema umeitengeneza hii gari, mbona imeharibika tena? Mtaani gari ilipoharibikia pamechangamka kidogo. Mkola akakwapua handbag ya bidada. Osasi alishuhudia tukio na akaunga na bajaji yake kumfukuzia mwizi. Alo mama, hata sielewi, kuna mtu kanipora pochi yangu. Bidada akampigia simu bi mkubwa wake. Dakika chache Osasi akafika na kumpa begi lake. Mama, subiri nitakupigia. Asante, ulikuwa pamoja naye? Kivipi? Nimekusaidia kumkimbiza ili nipate begi lako. Nashukuru sana kaka. Na unafanya nini hapa? Hili ni eneo hatari sana. Gari yangu imepata breakdown, nimekuwa hapa kwa muda na sijui hata nifanye nini. Osasi akampa wazo ampigie fundi aje kutengeneza ili yeye ampeleke anapoelekea. Angela akaichungulia bajaji ya Msela na akacheka. Osasi akauliza, mbona unacheka? Bajaji yangu ni safi. Dada akaleta mashauzi kwa mwana, Osasi akataka kusepa zake. Sasa mbona unaniacha na sijasema kitu chochote? Kwa Amarachi changamoto za kazi hazikosekani na aonyeshi unyonge, anakabiliana nazo iwe kwa ngumi na hata mateke. Bidada yuko fiti. Osasi akiwa amejipumzisha, simu ikamtoa usingizini. Huyu naye nani ananipigia sasa hivi? Akaipokea na kumsalimia habari za asubuhi. Halo Osasi, Angela hapa nazungumza. Sasa hivi ni saa 6, bado hakujapambazuka. Oh, nilidhani ni asubuhi tayari. Angela akashukuru kwa msaada aliopewa na mshikaji na akamwambia kuwa gari yake bado ipo kwa fundi, hivyo anamuomba jioni amfuate ofisini. Osasi akauliza nikufuate jioni ya saa ngapi? Saa 12 hivi itakuwa sawa. Sawa, nitafika hapo kwa huo muda ambao umesema. Aya, nikutakie usiku mwema na kwako pia. Leo Amarachi akiwa kwenye mishemishe zake mtaani akamsimamisha Osasi anunue matunda. Osasi akauliza, madam, sijawahi kuiona sura yako hapa mtaani, we ni mgeni nini? Sijakuelewa, kwani we unamfahamu kila mtu hapa mtaani? Hapana, ila mimi naelewa, nikiitazama tu sura najua hii ni sura mpya hapa mtaani. Tuachane na hayo kaka, nikupe tunda gani? Naomba chungwa moja nionje radha yake, kama itakuwa ni tamu nitaongeza mwingine. Machungwa yangu ni matamu sana, hii ni asali inayotembea. Osasi baada ya kulionja chungwa akanogewa na utamu. Nifungie machungwa manne ili idadi ikamilike yawe matano. Unaelekea wapi lakini? Naenda hapo njia panda. Basi nikusogeze, utanifungia tukiwa tunaendelea na safari. Osasi akamkanyaga Mwarabu na wakapepea. Angela kidesign ameanza kumfili Osasi. Usiku huo akaishika simu yake na kumpigia mwana. Halo madamu Angela. Aa, ukiniita Angela itakuwa poa Osasi. Hapana, kwa ulionifanyia leo haitakuwa heshima nikikuita kwa jina lako. Sio kitu, hilo ni jambo dogo nililolifanya kuliko wewe ulionitendea. E bana, Osasi akaanza kummwagia maua yake bidada, wewe una moyo wa kipekee sana. Jamani Osasi, nitakutumia vijizawadi kidogo, natumai utavipenda. Madam, sio kuvipenda, yani hivyo tayari vimeshapita moja kwa moja. Osasi anajua uchawa huyu. Baada ya mazungumzo mafupi, Angela akadai kuwa amempigia mwana tu kumjulia hali. Wacha mi nilale. Nashukuru sana mama kwa kunijulia hali. Niite Angela itakuwa sawa. Angela hataki kabisa majina mengine zaidi ya jina lake.
Kumekucha, Osasi anazungumza na mama yake kwa njia ya simu. Hata mimi nimechoka mama, kupata pesa kwenye hii nchi ni mtiti, ila nyie kila siku ni simu za kuomba hela. Sijuzi tu nimewatumia pesa, mna matumizi gani ya kumaliza pesa kwa muda mfupi hivyo? Nawapa onyo, msio mnanipigia simu za asubuhi kuniomba hela, au nilikosea kuzaliwa wa kwanza mama? E bana, asubuhi imeanza vibaya kwa Osasi na analalamika kuomba fedha kila siku na familia yake. Kijiweni Osasi akampa mshikaji wake stori ya piskali aliyoibeba. Ebana yule demu ni mkali, kwanza ana ngozi nyororo, halafu shepu yake mashallah, hiyo perfume ndo usiseme, yani ananukia harufu ya fedha tu. Mwana akaona kama Osasi tayari ameshaula kwa bidada, hiyo si kama jackpot, usikute hiyo pisi tayari imekuzimikia. Kivipi? Yule mtoto ni wakishua, anaanzaje kuzimika na dereva wa bajaji? Wakati stori zikiendelea hapa, Amarachi akafika kuwauzia matunda. Osasi akamsaidia kulitua sinia kwenye kichwa chake. Mwana akaomba machungwa mawili, ni matamu lakini machungwa ya leo ni asali tupu. Mwana si akakatiwa kulionja chungwa akadai, mbona ni chachu kiasi hiki? Oga, mbona machungwa ya leo ni matamu sana, hata mimi nimeaonja, wala hata sio machachu. Osasi yeye akalitaka tikiti na Amarachi akampatia. Huyo mshikaji wa Osasi ni sketi cheza, akamkonyeza mwamba na kumwambia mtazama hapo nyuma kiuno cha bidada. Amarachi alipoondoka, mwana akadai kuwa mbona hata hii ni pisi ya kwenda, sema tu matunzo ndio haina. Upande wa pili, Angela ametoka nje ya club Bilicanas, yupo monde hatari, sababu alikuwa amekunywa nyingi, ikabidi ampigie Osasi ili aje amchukue, kuendesha hawezi kabisa. Muda kupita, Osasi akamfikisha maskani kwao. Bi mkubwa akauliza nini kinaendelea, kimetokea nini kwani? Nimemkuta nje ya baa akiwa amekunywa kupita kiasi. Bi mkubwa akataka kujua jina la kijana aliyemsaidia binti yake. Unaitwa nani kijana? Naitwa Osasi. Asante sana kwa msaada wako. Osasi akajichenga zake. Kesho yake Angela akatimba mtaani kuonana na Osasi. Angela akamshukuru sana mshikaji kwa msaada aliyompatia. Osasi akataka kujua nini sababu ya bidada kulewa vile. Bidada akadai kuwa yeye sio mnywaji, ila kuna mtu alimvurugia siku yake. Sio mwanaume huyo alikuzingua? Sema wewe ni kama malkia uliyejaliwa uzuri na moyo wa utu, na kila mwanaume anatamani kuwa na mwanamke kama wewe. Angela akashukuru kwa maneno matamu anayoambiwa na mshikaji. Osasi hakuwa na muda mwingi wa kukaa na bidada, akamuaga na kusepa zake. Huku ndani kwa Amarachi anazungumza mwenyewe, haya ni maisha gani? Mungu na kuomba. Kabla hajamaliza kuomba, sauti ya mwana ikamshtua. Nilikwambia hili jengo linatakiwa kufanyiwa ukarabati, sasa pakia vitu vyako na utafute pa kwenda. Amarachi akauliza, napaki vitu vyangu na kwenda wapi? Hilo halinihusu, nilishakwambia mapema kabisa utafute pa kwenda. Amarachi akaomba kadri awezavyo ili abaki kujistili hapa, ila maamuzi ya msimamizi alibaki kulinda kibarua chake. Osasi mambo yamepamba moto, anamshukuru bidada kwa mtoko na anamuomba aondoke. Angela akamzuia mwamba na kufunguka ukweli uliojificha kwenye mtima. Akamwambia mshikaji kuwa anampenda na amempenda tangu siku ya kwanza alipomsaidia mkoba wake. Nimekuwa nikikufikiria sana Osasi na kupenda mno. Osasi akadai hata yeye anampenda, ila sidhani kama mimi ni taipu yako. Usijali kuhusu pesa, ninayo ya kututosha wote. Hapana, hizo ni za kwako, nahitaji fedha zangu. Sipendi mwanamke anifanyie vile ninavyopaswa kumfanyia. Nadhani utakuwa umenielewa. Nikutakie usiku mwema. Mtaani Amarachi anatembea kama aendi sababu ya msongo wa mawazo. Osasi akiwa kwenye ruti zake akamuona bidada na kusimamisha bajaji yake. Unafanya nini huku? Amarachi, umepatwa na nini? Nakuuliza, mbona unalia? Kuna mtu aliyekugusa? Amarachi kinywa ni kizito. Osasi akamvuta pembeni kuzungumza naye. Amarachi akafunguka kwa Osasi kuwa ajui wapi ataishi sababu katimuliwa alipokuwa anakaa. Osasi baada ya kufanya tafakuri ya muda akamwambia bidada kuwa nimepata namna ya kukusaidia. Twende ukakae nyumbani kwangu, mdogo wangu ameenda shule kwa sasa na nipo peke yangu. Mimi Amarachi nikakae kwako? Hapana, alafu sijakujua vizuri. Nyie wanaume mkiguswa kidogo tu hii hapa huwa inasimama. Kiukweli hapana. Osasi akamwambia kuwa mimi najijua vizuri na sina tabia za namna hiyo kabisa. Sasa fanya maamuzi. Afanye nini Amarachi? Baada ya kujifikiria kwa muda ikabidi tu akubaliane na mazingira. Alikuwa zoezi la kusubiri Amarachi akakaribishwa kwenye kasri la Osasi. Naona kasri lako limependeza, karibu uketi bidada. Amarachi akashukuru sana, kwani sio kila mtu ana moyo wa kusaidia kama ilivyo kwa Osasi. Osasi akamtoa wasiwasi Amarachi na akamwambia ajisikie huru na yeye ndio malikia wa hilo kasri. Kijana akarudi kuendelea na mishemishe zake kama kawaida, akambeba bidada wa Buza kwa mpalange. Kushuka bidada akawa amesahau mkoba wake. Osasi akamkumbusha kuwa umeacha mkoba wako. Kumkabidhi bidada akafungua na kusema kuwa kuna dola zake ambazo zimepotea. Osasi akaona kama maigizo. Dada, we ni mwigizaji mzuri eti eh? Dada kuonyesha msisitizo akamwambia, kaka, nitakuitia yowe wewe, naomba dola zangu ambazo zilikuwa humu ndani ya mkoba wangu.
Ah, dada, hizo fedha zilikuwa wapi? Kama masiara vile, dada si akamwitia yowe hapa. Osasi alichoambulia ni kichapo cha raia, ila msaada wa Angela ukamtoa kituo cha polisi. Osasi akamshukuru sana Angela kwa msaada aliyompatia. Angela akamwambia inabidi uachane sasa na hiyo kazi. Alafu nitafanya kazi gani? Nitakupa kazi kwenye ofisi ya baba yangu. Kwa hiyo unanipa kazi? Osasi akafurahi kupokea habari njema. Angela akamwambia lakini unajua cha kufanya. Osasi akadai kuwa hawezi kufanya lile atakalo. Hauwezi nini? Kwani wewe sio mwanaume au hauna rungu katikati ya hiyo miguu yako? Nisikilize, nimelipa naira milioni 4 kukutoa polisi. Sasa fikiria namna ya kunilipa hiyo fedha, na kama huwezi tumia huo mlango kutoka ndani ya hii nyumba. Osasi msimamo wake ni mkali mithili ya Tundu Lissu, akageuka na kusepa zake. Siku chache kupita, Amarachi akiwa amerudi kutoka zake kazini, Osasi akauliza kuwa tunakula nini mama? Muda huo pia simu ikaita, ila mwamba hakutaka kuipokea. Pokea simu, si unaona inaita? Achana naye bana, tuendelee na mazungumzo yetu. Hatojisikia vizuri, anaweza asikupigie tena. Huyu ni yule mwanamke msumbufu niliyekuambia. Yupi huyo? Angela, ndio yule tajiri. Kimetokea nini kwani? Huyu mwanamke mimi simtaki. Yaani kila akiniona anahisi ameona chakula, anataka mapenzi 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 muda wote. Lakini si tajiri, kwa nini umkatae sasa? Kwanza kabisa siwezi hizo drama. Pili, sitaki mawazo ya kuwa na mwanamke mwenye pesa, levo yangu bado. Amarachi akamwambia kuwa kama unampenda mfuate, kama umtaki hiyo ni juu yako. Osasi akiwa kwenye pilikapilika zake hapa nyumbani, Angela akafika. Osasi akauliza umefuata nini? Si nimekuzuia kunifuatilia? Angela bado anaipigania nafasi ya kulipata penzi la mwamba, ila msimamo wa Osasi upo pale pale, anataka kuhudumia na sio kuhudumiwa. Dakika chache akafika Amarachi. Osasi akashukuru na kuzama kinywani kwa Amarachi. Umefurahi kumwona mpenzi wangu? Amarachi jicho likamtoka kinoma, mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Angela akaondoka wa baridi. Nyumbani Amarachi akauliza ni nini umefanya? Kwa nini umenibusu tena umenitambulisha kama mpenzi wako? Maana yake ni nini Osasi? Natoka lini marafiki wakabusiana? Osasi akamwambia wewe sio mpenzi wangu, ila tunaweza kuwa wapenzi. Amarachi kwa upole sana akauliza sijakuelewa. Amarachi, sijui kama nitapata mwanamke anayenijali kama unavyonijali wewe. Nilikupenda toka siku ya kwanza nilivyokuona ukipambana na yule kijana. Niliamini huyu ndo mwanamke wa maisha yangu. Sahau kuhusu Angela anayedhani anaweza kunipata sababu ya pesa zake. Mimi nakupenda Amarachi na ninajua kuwa unanipenda pia. Amarachi akalainishwa na maneno ya Osasi na kukiri kuwa anampenda mwamba. Ebana, lilipigwa busu moja zito la kuwavuta katikati. Amarachi alikuwa bado wa kienyeji, hajachakachuliwa kabisa. Osasi aliitatua ikiwa kwenye makasha yake. Maisha mapya ya mahusiano yakawapoa sana. Hii moment huwa tamu sana ya kucheza karata na mpenzi wako. Noma, kama hujui niulize mimi. Kitandani Amarachi hakuwa mchoyo, Osasi anapata kile anachostahili. Ebana, hii ni kama subaraheli la hazizi ya Aslay na Nandy. Kijana huba likamkolea na akawa anamzuia Amarachi asiwe anaenda sokoni. Kwa hiyo unataka kila mwanaume awe anakutazama wewe huko barabarani, si ndivyo? Wivu tayari ulishamvaa Osasi. Amarachi akauliza sababu ya haya mahusiano ndo nataka niache biashara. Sasa vipi kesho ukiwa tajiri? Si mahusiano ndio atakufa kabisa? Mazungumzo yakiwa yanaendelea, ikapita Toyota Mazda, gari kasimama na kioo kikashushwa. Mzee akamuita Amarachi kwa jina lake. Osasi akauliza mzee, vipi kwani? Amarachi ni wewe? Amarachi baada ya kumtambua akamuita kwa jina Mr. Charles. Mzee akashuka ndani ya gari na akakumbatiwa kwa nguvu zote na Amarachi. Mzee akauliza ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana na unafanya nini hapa? Amarachi akaingia kigugumizi, ila Osasi akabaki kuuliza huyu ni nani na mbona unazungumza Kiingereza kilichonyooka hivi? Amarachi akadai kuwa ni stori ndefu na atamueleza. Osasi kamuuma kumuona mpenzi wake akikumbatiana na huyu mzee. Maswali anayojiuliza hapo kichwani ni 1000 kidogo, ni sponsor au ni nani yake? Na hapa ndo tunafahamu maisha ya Amarachi akimwelezea Mr. Charles. Baada ya mama yake kufariki miaka michache kupita, nyumba yao iliteketea kwa moto, na niliona ndo muda wa kumtafuta baba yangu na nikaja hapa Lagos nikitumaini nitaonana na wewe, sababu nilichukua namba yako ya simu kwenye moja ya barua ulizonitumia, lakini sikukupata. Nilijaribu mara kadhaa na sikufanikiwa. Mzee akamwambia, awali ya yote ningependa kukuomba msamaha kwa yote yaliyojitokeza, na nilifika kijijini kukuchukua ila sikukukuta na sikujua wapi nitakupata. Amarachi akaomba kuuliza swali, kwa nini kila siku wewe ndio umekuwa mstari wa mbele na sio baba yangu? Mzee akamtuliza Amarachi na kumwambia kuwa ni stori ndefu, ila baba yako anakupenda sana. Kivipi unasema kuwa anatupenda? Angekuwa anatupenda angekuja kutuona huko kijijini. Ametuacha tuteseke kwa miaka yote hiyo. Mr. Charles akamwambia kuwa baba yako alifariki na alifariki kutokana na shambulio la moyo. Amarachi akajikuta jicho likimtoka na hakujua nini azungumze. Siku kadhaa kupita, Mr. Charles akampeleka Amarachi nyumbani kwa baba yake. Mama Angela akapigwa na butwa kumuona Mr. Charles. Angela akamaindi kinoma kumuona Amarachi ndani ya nyumba yao, akamuita majina yote ya Amarachi sababu ya kulikosa penzi la Osasi.
Kijana aliyevalia mavazi meusi ni mwanasheria na akaanza kuisoma mirathi iliyoachwa na mzee. Kutokana na andiko la mzee, asilimia 80 ya mali zote itaenda kwa binti yake Amarachi. He, hii ilikuwa ni zaidi ya butwaa kwa mama Angela na binti yake. Mwanasheria akaendelea kusoma waraka kwa kuambia kuwa asilimia 20 itaenda kwa Angela na mama yake, sababu Angela sio mtoto wa kiunoni mwake. Angela akaiona hii kama isidingo, ila ndivyo ilivyo. Amarachi akahisi kama amepatwa na ukichaa, akanyanyuka na kutaka kusepa, ila mwanasheria akamwambia kuwa unapaswa kuweka saini yako hapa. Bidada kwani alijali, akafungua kitasa na kuondoka zake, huku ndani ukabaki ni mzozo tu. Amarachi baada ya kuelezwa kwa kina na Mr. Chazi akakubali kuweka saini yake kwenye mirathi ambayo imeachwa na mzee wake. Kutokana na mgawanyo wa mali ya Amarachi akaumiliki mjengo aliokuwa akiishi Angela pamoja na mama yake. Muda huu pia Osasi anampa taarifa njema Amarachi kuwa Mr. Chazi amempigia simu na amempa kitengo cha ugeneral manager kwenye ofisi yake, ila usisahau kuwa amenipa gari na dereva. Kila kitu kimebadilika kabisa kwenye maisha yao, ilivyokuwa awali ni tofauti na ilivyokuwa sasa. Siku zote amini katika jitihada za mapambano yako kuwa yamebeba mafanikio yako. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie inaitwa A Heart in Between. Niambie hapo kwenye comment lipi ambalo umeondoka nayo kwenye huu mzigo wa Nollywood ambao tumekuandalia Wispoti Recap kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell ili wa kwanza kupokea movie mpya zinapopandishwa kwenye chaneli yako ya Wispoti Recap. Like, comment, share. I'm out.